Watu wa Kiambu County tuko na kura nyingi sana, tuko na 1.4 million votes. Hiyo ni kama kushikanisha Nyeri County, Murang'a County, Kirinyaga County na Laikipia County zote pamoja. Na hatutaki serikali ikiongozwa na rais wetu William Ruto akuwe akisema akienda Mount Kenya ameenda Kiambu. Kiambu County tumesimama kama region, tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma PS wetu, pesa yetu, lakini siwekwe pamoja na pesa ya huku kwingine. Wao wapewe pesa yao, kwa sababu sisi uongozi wetu haupitangi mto wa Chania.
Imekuwa cosmopolitan, imekuwa kama Nairobi na imekuwa na watu wengi wanakuja kukaa hapa na wengine wanakuja kununua. Ukiangalia mahali kama Ruiru tuna wodi 8, hizo ni kaunti 5 za mahali kwingine. Hata Kiambu yenyewe ni kama kaunti, Kiambu ikiwa yote mzima ni kama kaunti zingine karibu 6. Hata kura zetu hakuna kaunti ingine after Nairobi iko na kura kama zile ziko Kiambu. Kwa hivyo serikali inapopewa kura na watu wa Kiambu inafaa pia kuangalia na jicho lingine ambalo ni zaidi ya wale wengine, kwa sababu hata kura zetu ni mingi.
Lina idadi kubwa ya watoto wanaoenda shule, lina idadi kubwa wa shule za kimataifa, lina idadi kubwa ya watu wengi wa biashara nyingi na nyumba ambazo watu wanaofanya kazi Nairobi wanaishi hapa katika jimbo hili. Ukiangalia maeneo kama Kikuyu, Kabete, Ruiru, Thika, Kiambu yenyewe, Kiambaa, hata hapa Gatundu ya Kusini, utapata kwamba hao watu wote ambao wanafanya kazi Nairobi wanaenda kuwa hapa. Kwa hivyo tunaomba huduma, na sio kuomba, tunasema kwamba fedha ilete huduma, kwa sababu jinsi tunavyofanya katika ugavi wa pesa, tunapeleka pesa nyingi huko Nairobi kwa sababu kuna mahitaji mengi ya fedha. Vivyo hivyo eneo la pili kufuatiliwa na hayo na hizo fedha ni eneo la Kiambu. Tunaposema hivyo ni kwamba tunahitaji barabara nyingi, tunahitaji maji mengi kwa sababu watu wengi wako hapa, tunahitaji stima iwe na transformers nyingi na kila kitu na substations, kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu. Hatusemi jambo ambalo mtu yeyote halijui, ni jambo lina